Oya we, ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena tumeingia kitaa kusikia kitaa kinasema nini, wanetu wanasemaje, wanetu wanasema nini. Uko nami host wako Janet John kutoka Dodoma Media Group. Tumeingia kitaani kusikia wanetu wanasema nini. Leo tunakuwa na short challenge ambayo inauliza, je, ni sahihi mpenzi wako kukagua simu yako? Tuone je, watu wanasemaje kuhusu hili, wanetu wana dukuduku gani kuhusu hili swala. Twende tukaulize wanetu mtaani, tuendelee na kipindi chetu cha kitaa kwetu. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Wewe ni mzuri, umependa rangi yako.
Asante.
Okay, mimi na challenge na swali kidogo naomba nikuulize.
Sawa.
Je, unadhani ni sahihi mpenzi wako kushika simu yako au kukagua simu yako?
Inategemeana sasa tupo kwenye mahusiano gani.
Oh, kwa hiyo mpenzi wako kukagua simu yako inategemea na mpo kwenye mahusiano gani?
Kama tupo kwenye ndoa naweza kushika.
Ah, kwa hiyo kama hajakuoa ashike simu.
Sishike simu yangu.
Ah, hoya nimeipenda hiyo.
Eh, ndio hivyo.
Sahihi, kwa sababu nipo naye kwenye mahusiano, kwa hiyo anahitaji tuanzishe conversation ambayo anaelewa tunaweza tukafika mbali.
Ah, kwa hiyo uaminifu ni swala muhimu, kwa anaruhusiwa kushika simu yako.
Ni kweli yeye anaruhusiwa.
Hapana.
Kwa nini hauoni sahihi?
Kwa sababu simu ni chanzo cha kuharibu mahusiano.
Sasa si mshakubaliana kuwa wapenzi, yanaharibikaje tena?
Hapana, sio kwenye simu. Tunaaminiana sisi lakini sio kwenye simu.
Oh, kumbe watu ndo wanaoaminiana ila sio simu zinazoaminika.
Kwa sababu mimi kwanza najiamini, hamna chochote. Kwa hiyo simu haiwezi kuvunja mahusiano. Kama mtu anakupenda ni anakupenda tu.
Ah, bro, hiyo imekaa poa. Kwa kama mtu anakupenda anakupenda. Yaani huwezi niambia eti unanipenda na nifiche simu yako. Mtu akiwa anakupenda lazima awe mwazi eti.
Ndio.
Ah, hiyo imekaa poa.
Ni sahihi kwa sababu kwenye mahusiano kitu kinachotakiwa ni uaminifu, kitu cha kwanza. Mi naamini mtu ambapo ataingia kwenye mahusiano atakuwa mwaminifu. Kwa hivyo yani ni sahihi kwa sababu itamjengea mtu uaminifu, pia itamjengea mtu kuwa vizuri. Kwa iko poa tu.
Ni vizuri tu.
Ah, wewe kwako unaona ni sahihi, haina shida. Hata akishika haina shida.
Eh.
Hapana.
Kwa nini hauhisi sahihi? Na wakati tayari nyinyi ni wapenzi.
Ndiyo, ni wapenzi lakini kwa simu yangu hapana.
Sasa tayari mmeshakubaliana kuwa wapenzi, tayari mmeaminiana. Kwa nini sasa unaona sio sahihi?
Kuwa wapenzi sio wanandoa. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo inabidi akuoe ndo ashike simu.
Yes.
Inategemea na anashika kwa sababu gani, kwa sababu simu ni personal, unajua. Kwa hiyo inategemea pia kwamba anachukua simu yangu anataka kufanya nini, sijui umenipata eh.
Ni sahihi. Ni sahihi kushika kwa sababu wewe ni mpenzi wako, hakuna kitu nitamficha. Na kama ni simu, simu ni kwa ajili ya mawasiliano, labda ndo hivi mambo ya mtandao, biashara, hivyo vitu vyote mpenzi wako anakuwa anavijua. Ni sahihi kushika simu yako.
Kwa hiyo ulivyoongea mwangu kwenye uhusiano wetu ambao tupo saizi simu tunashika.
Inategemeana. Sasa vijana wengi sio waaminifu, wanakuwa na wapenzi zaidi ya mmoja.
Nimekuuliza wewe, mtu wako uliye naye saizi simu unashika?
Nashika kwa sababu tunaaminiana na hakuna kitu atanificha.
Ah, mimi mwenyewe naona mnaaminiana tu, sauti yako tu yani mmekaa kiuaminifu.
Sawa.
Okay.